Nilikuwa njiani natembea, Vodacom wakanipa taarifa kwamba Bwana Simon Bundala, wewe ni mshindi wetu. Baada ya pale sikuamini, nilisimama kwenye jiwe ili tusikilizane nao vizuri. Baada ya kupigiwa na Vodacom, yani nilikaa kimya tu, sikuongea na mtu, sikuamini kwanza. Nikaona kwamba hata nikimwambia mtu labda sio kweli.
Sambaza shangwe, gusa maisha, fanya miamala ushinde.
Mimi naitwa Simon Bundala Ndokeji. Mimi naishi hapa kijiji cha Nyaruguguna. Kazi yangu mimi ni mkulima. Pale ndio nikawaza kwamba ngoja nikawaeleze viongozi wangu wa kijiji, kwa kuwa swala hili limeingia ndani ya kijiji, tupate uhakika wakati wanakuja kunitembelea, tuje tuwaone pamoja na viongozi wangu wakiwepo.
Yeye alikuwa na wasiwasi, lakini mimi nikamtoa wasiwasi kwamba namba 100 inahusika na mitandao yote, kwa mfano Voda na mitandao mingine. Namba hiyo usiwe na wasiwasi nayo, nilimtoa wasiwasi.
Na hizi nyumba sasa zitabadilika sasa. Tajenga na nyumba nzuri, kama na maeneo ya kulima basi atanunua na mashamba kwa hizo pesa.
Pengine natarajia mimi nisome na baba ajenge nyumba nzuri za kuishi na tununue na mashamba ya kulima.
Naona hiyo pesa nikipewa kidogo nitawekeza kwenye kilimo, pesa iliyo nyingi nitapeleka kwenye elimu ya watoto. Watoto walio shuleni ni watoto wanne. Napendelea kilimo cha tikiti maji. Tikiti maji hazipendani na mvua nyingi. Nimelima lakini kidogo zimefeli, hazikutoka vizuri. Maisha yangu yako chini sana. Ndio maana nikachagua pesa. Na pesa hiyo nikaona kwamba nikiipata bahati kama hii, na pesa hiyo itanisaidia nguvu kwa kilimo. Vodacom wameniwezesha. Vodacom wamebadilisha maisha yangu.
Gusa maisha, fanya miamala ushinde na mtandao super.